Mtazamaji wa TimesMajira, leo TimesMajira iko katika eneo la Posta jijini Dar es Salaam, katika maeneo ya stesheni, ambapo tumekuja kuangazia mambo mbalimbali kuhusiana na usalama wa eneo hili kwenye vyombo vya usafiri, lakini pia kwa wafanyabiashara wale wakina mama, hasa mama lishe wanaofanya kazi zao ama shughuli zao katika eneo hili, moshi na moto karibu ama pembezoni mwa vyombo hivi vya usafiri. Tuwasikilize wafanyabiashara, lakini pia abiria na madereva kwa ujumla, wao wanasema nini? Je, wanajua kwamba sheria hairuhusu kwa wao kuweza kufanya kazi katika maeneo haya ya vyombo vya usafiri, na kama wanatambua nini hasa kifanyike?
Sasa kutokana na mazingira ya maisha yamekuwa magumu, ndio tunabidi tujibane bane hivyo hivyo. Lakini unajua kama ni moto na gari ni vitu ambavyo haviendani.
Labda wewe kama mfanyabiashara, ikitokea kwamba unaondolewa eneo hili, utakuwa uko tayari kuhama kwenye eneo hili?
Tuko tayari, serikali wakiamua tutafanyaje? Tutaondoka. Serikali wao si ndio maamuzi.
Lakini ni wateja wenu wakoje? Yani kwamba wana wenyewe, kwa sababu hapa mnafanya mnasema kwa sababu kuna wateja wako wengi.
Wateja wengi kwenye maofisi, wa kwenye gari, ambao wanaopita njia wengine kwenda kwenye maofisi mengine. Wapo, kisa kama serikali wataamua jambo hilo, si hatuna jinsi, tunabidi tukubali.
Unadhani huko mtakakopeleka wateja watakuwa wanawafuata huko mtakakopeleka?
Wateja watakuwa sio kama hapa. Hapa wateja wengi na wengi wameshatuzoea.
Kwa hiyo unakubali kwamba ni hatari kwa hii sehemu unafanya biashara?
Hatari ni hatari, hatuwezi kusema sio hatari, ni hatari. Lakini sasa tutafanya hali ngumu ya maisha. Tunajua maisha yamekuwa magumu sasa hivi. Watu tunakubali kutoka Mbagala kuja kufanya biashara huku mjini. Mimi jina langu naitwa Chiku Asmani Mtagwa.
Vinaendana. Mimi na imani kwamba kwa mimi binafsi yangu wangetuachia tukaendelea kufanya biashara, kwa sababu hata mheshimiwa mwenyewe ashaturuhusu kufanya biashara. Akiwa kama mheshimiwa Magufuli amesema wafanya biashara wadogo wadogo wamesema kwamba tukae sehemu wasibuguzwe na mtu wowote. Sasa tashangaa na ukisema kwamba mkurugenzi kasema kwamba muda karibuni hapa atakuja kutembelea sisi, itakuwa ni vyema zaidi, tutaongea naye zaidi, haina shida.
Zia. Kuna sehemu hapo wanapoweka taka sipendi, yani waziweke pale. Kwa hiyo nakuta inakuwa kama kero, muda mwingine hawaji kuzitoa mapema kwa wateja, inakuwa yani chakula hapa alafu na hapo kuna taka, inakuwa hata haipendezi.
Zinakaa kwa muda gani?
Siku nyingine wanaweza wakajisahau hapa, leo mmekuta zile pale, muda mwingine zinaweza zikawa nyingi, wanajisahau kuzitoa, kwa hiyo inakuwa hata haipendezi.
Mnalipia lakini watoi hizo taka, si ndio?
Kila siku tunalipa 500. Kwa hiyo angejaribu kuhamisha hapo akatafuta sehemu nyingine.
Sawa. Kwa sababu nyinyi mnapika chakula hapa. Sawa. Lakini pia changamoto nyingi mnakutana nao kwenye swala zima la vyombo vya usafiri, na nyinyi hapa mnapopika kwa karibu, labda ikitokea moto na nini, chochote kile hapa inakuwaje labda?
Haijawahi kutokea moto hapa.
Lakini mazingira unaonaje? Yani unaona yako tu yako vizuri, yako salama.
Mi changamoto yangu ni hii tu, wangetutolea hizi taka.
Lakini unajua kwamba kama sheria hairuhusu kwa kupika weka moto na moshi na magari kwa karibu, unajua?
Sifahamu.
Ikitokea labda unaambiwa kwamba unahamishwa eneo hili, utakuwa uko tayari?
Kwa sababu tu labda sheria hairuhusu, yani sheria haikuruhusu wewe kuwa karibu na chombo cha usafiri.
Kama hapa itakuwa ni vigumu kusema wananihamisha. Mara kama mimi na familia, nasomesha watoto kutegemea hii biashara yangu. Kwa hiyo wanaponihamisha kunipeleka sehemu nyingine, na hapa watu wengi washazoea hapa. Kwenda huko atakaponipeleka mimi nitakuwa ni wamenirudisha nyuma kimaendeleo.
Labda wakiwatengea eneo, wanawatengea eneo zuri ambalo mtaweza kufanya biashara kwa uwazi na kwa uhuru, bado pia hauko tayari.
Sio rahisi kwa hapa. Mara hapa kwa hapa mimi nishazoeleka mpaka maofisini wapo wanajua supu inapatikana hapa, maofisini kote watu wanatoka mbali wanakuja hapa kunywa supu. Kwa hiyo utakaponipeleka sehemu nyingine naanza upya.
Na juzi hapa itokea gari itaka kuungua hapa hapa stendi, gari ya makumbusho itaka kuungua, cheche ilitoka kaja kwenye diesel ilianguka, moto hasa ikatokea moto wa kuwaka, ila kutokana na hasa ilikuwa ndogo moto ulizimwa. Lakini sasa hivi huwezi kwenda kumwambia mama kama yule bwana usinani wakati anakuambia mimi na kitambulisho nimeruhusiwa kufanya biashara sehemu yoyote. Kwa hiyo hasa kama hizo nafikiri jiji ndio na uwezo wa kuzikemea, lakini kwa sisi hatuwezi, itabidi tufanye kazi kwa mazingira hayo hayo.
Unajua lakini kwamba kuna sheria inawaruhusu wao kufanya biashara kwenye sehemu ya kama hivi vyombo vya usafiri, sheria inaruhusu.
Sheria ipo Sasa sisi hatuwezi jua kwa sababu kutokana na vitambulisho vilivyopewa inaonekana wao wamejiruhusu au wameruhusiwa kufanya biashara sehemu yoyote, kwa sababu kama ilikuwa ruhusiwi, kile kitambulisho kinakuwa kina maelezo, kuna sheria ambazo zinaelekeza kwamba hairuhusiwi kufanya biashara hii na hii na hii. Lakini sasa kama unafanya biashara, huwezi kwenda wewe ambao ukaenda kumwambia bwana wewe usifanye biashara hii, wakati yeye ana kitambulisho na sheria zile kitambulisho kinamuelekeza 1 2 3, usifanye hivi, fanya hivi, fanya hivi. Najua miaka yote biashara zimeruhusiwa, lakini naamini biashara ambazo zinafanyika kama mama ntilie, wanapikia chakula nyumbani, wanakuja na kwenye package ambayo ni take away, wanakuja kuwauzia watu. Lakini biashara hiyo imetofauti tofauti sasa hivi. Asilimia kubwa watu wanakuja hapa wanauza supu stendi, wanaweka majiko, na sio wao tu, wako wengi. Na ukizunguka stendi nyingi watu wanaweka vyakula kwenye majiko kabisa. Wengine wanatumia gesi, wengine wanatumia mashine kama mashine za miwa. Ile mashine pia ni asali kwa sababu ile ni mashine ambayo ni ya mzunguko. Hapa ni kuna magari ambayo yanazunguka, yana petroli kwa dizeli. Kwa hiyo ukiangalia kwa ni athari ziko nyingi tukizungumzia hivyo.
Labda wewe ukipewa nafasi uambie mamlaka, unawaambia kitu gani? Kwa sababu kama hivyo umesema kuna wauza miwa, wale wanaofanya juisi za miwa, wanaopika chakula, wote wanakuwa kwenye sehemu ya stendi moja, lakini sio stendi zote. Unawaambia nini mamlaka kwamba wafanye kitu gani kusudi kuhakikisha kwamba wanaondoa tatizo hili linakuwa linapotea kabisa ama linaondoka?
Mimi nafikiri kwa cha kufanya waweze kuwaelekeza zile sheria ambazo walizopewa, kwa sababu kama wamelipia kitambulisho 20,000 kwa mwaka ni haki kulipia kwa sababu kufanya biashara, lakini wawe elekezi katika zile sheria ambazo wanajua hizi sheria zinaweza kuwaelekeza. Kama hivi unavyoona moshi unatupata, waelekeze bwana, mnatakiwa mfanye biashara kwa namna fulani, lakini kusema kwamba wawastopishe na wao wanatafuta hali ya maisha ni ngumu. Wawaelekeze bwana, mnatakiwa mpike biashara yenu nyumbani, mje hapa muuze basi. Lakini kwa sababu ya athari 1 2 3, inawezekana wao wasijue athari ya baadaye, lakini baadaye ukawa na athari ambayo inaweza kutufanya sisi tukaathirika au vile vile tukaja kuathirika kwa watu wengine pia.
Labda ikitokea wanaondolewa hawatoathiri biashara yako, kwa mfano kama wewe.
Wanaondolewa kiaje yani?
Yaani wanaondolewa kwenye stendi, hamna kupika tena, mbaki tu nyinyi mnafanya biashara ya vyombo vya moto. Unadhani kwamba haitoathiri, labda mnaweza mkakuta mnapoteza wateja kwa namna moja au nyingine?
No, kwa sababu wanapoondolewa, kwa sababu mimi naamini mimi kwa upande wangu sitoathirika, ila yeye anaweza kaathirika kwa sababu anatafuta pesa, ila wapewe zile sheria ambazo zinaweza kumfanya aweze kufanya biashara yake kwa kufuata sheria. Mimi naamini hiko ndio kitakuwa sahihi zaidi kuliko kuwaondoa kabisa, sababu maisha wewe mwenyewe unaona yamekuwa magumu. Hao wanaotafuta 200 300 kwa ajili ya watoto, familia, wa nini, lakini wawape zile sheria ambazo zinaweza kufanya hii sheria ikamuelekeza yeye kufanya ile biashara yake kwa uzuri zaidi kuliko kwa jinsi wanavyofanya. Kama unavyoona moshi jinsi unavyoathiri, una watu tofauti tofauti, kuna watu, kuna wagonjwa, kuna watu tofauti tofauti wanachoma magari. Kwa hiyo wape tu sheria ambazo zinaweza kuwaelekeza.
Sasa kutokana na hali ngumu ya maisha na uchumi wakati tuliokuwa nao, hata kama mazingira kama haya watafutie sehemu hizi, kama ni hapa hapa mjini, lakini mazingira kama haya Watengezewe mazingira mazuri tu. Yaani kama hapo vibanda banda, kama watajenga vibanda vile vya kuhamisha, vinawekwa, wanagaiwa vyumba. Kidogo mazingira itakuwa kidogo mazingira itakuwa mazuri kidogo, kwa sababu inakuwa si vibanda vya kuhamisha. Kwa hiyo lakini sasa hebu angalia hapa, mwingine anapika hapa, jiko hivi, jiko hivi, unategemea kitu gani kitakachotokea?
Labda ili gari la Mwananyamala juzi liloleta shida kwenye betri, kama ingetokea labda lingeweka moto kwa kiasi gani lote gari lingewaka, labda nini kingetokea? Kwa sababu kama hivi watu kuna msongamano mkubwa na majiko na moshi na mioto ya kuni.
Unajua Tanzania sisi hatuna tahadhari. Yaani sisi tunaka mpaka mambo keshakuwa ndio mamlaka husika zinaanza mbio mbio. Lakini sisi kutengenezea yani kutengenezea ile tahadhari hatuna. Yaani ndio hulka ya Tanzania.
Kwa kweli changamoto ipo kwa sababu moshi kama moshi kiafya si mzuri. Unaweza ukasababisha kuleta matatizo mengine, kwa mfano kifua kwa watu ambao watakuwa jirani na pale wanapopikia. Kwa hiyo changamoto zipo na si vizuri kuweka majiko au moshi sehemu ya watu ambao kuna publication ya watu wengi. Kwa hiyo inaweza ikaleta kitu tofauti kwa jamii.
Lakini na wao pia ndio wanasema wanafanya biashara, wanatafuta maisha kwa namna moja au nyingine. Labda unaweza kuzungumzia je?
Ni sahihi kweli wanatafuta maisha, lakini sasa labda pengine tu kwa ombi langu tungeomba labda watafutiwe eneo ambalo linaweza likawasaidia kujikimu kimaisha, lakini kwa kuweka moto au moshi kwenye watu wengi pia ni shida. Kwa hiyo ni kweli wanatafuta maisha, lakini wangetafutiwa eneo ambalo ni husika wakakaa, wakawa wanatengeneza biashara zao.
Kwenye stendi haitakiwi vitu vinowaka. Ndio.
Lakini kwa nini mpaka leo bado vipo?
Hiyo ni jukumu la manispaa sasa kuwatoa watu ambao wana majiko hapa stendi.
Nyinyi mnakutana na changamoto gani kama dereva?
Si kama hivyo unakuta hapa anapakia abiria, alafu kuna mimoshi, unakuta abiria humu wanaona mamoshi ndani ya gari. Kwa hiyo cha kufanya wewe una, kwa sababu unaambiwa wafanya biashara wameruhusiwa wafanye biashara mabarabarani au karibu na mastendi. Sasa unaweza ukawatoa mtu wa kawaida?
Lakini si mna chama cha madereva, mmeshawahi kuzungumzia hilo na mamlaka zinasema nini?
Chama cha madereva kusema kweli hakijashughulikia swala hilo. Kwa sababu wewe ukiangalia kimfano kama sisi, sije nikuelezee vipi. Jibu swala ndo lipo hivyo, hiyo ni swala la kufuatilia wenyewe manispaa waangalie jinsi gani haya majiko yanavyoathiri watu hapa mastendi. Kwa sababu ukianza moto na ili jua si unaliona, hivyo vibanda ikipiga moto nadhani maafa yanatokea.
Lakini unadhani wakiondolewa au nyinyi mtaweza kupata wateja kama kawaida au labda?
Kama kawaida, si watu wanaenda maofisini, huku hakuna soko, huku maofisini.
Mtazamaji wa TimesMajira, tumetoka kuwasikia baadhi ya madereva lakini pia abiria na wafanyabiashara wakina mama, hasa wale wa biashara ndogo ndogo katika eneo hili, wakizungumzia changamoto zao wanazokutana nazo, lakini pia wito wao kwa serikali. Hebu tusikilize mkusanyaji wa kodi katika eneo hili kutoka manispaa Ilala, yeye anazungumzia nini kuhusiana na changamoto ambazo zinatokea katika eneo hili la kituo cha mabasi.
Ni wafanya biashara ambao wanayatumia eneo hili kwa ajili ya biashara zao. Wengine wale kina mama wanapika pika vyakula. Wengi wao wanatumia moto. Sasa moto ni kidogo ni hatari kwa eneo hili kwa sababu kuna magari yanatumia mafuta. Kwa hiyo ni hatari kidogo.
Labda wewe unaweza kuzungumziaje swala hili?
Mimi nafikiri wangetafuta njia nyingine zaidi ambayo ni nzuri kwa ajili ya biashara zao ziendelee, lakini na usalama upatikane.
Labda wewe unapokusanya ushuru, unakusanya ushuru kwa wao na kwa madaladala, si ndio?
Hapana, kwa wao sikusanyi chochote. Mimi ni kwa ajili ya daladala tu. Kwa wao sikusanyi chochote. Yupo mtu anahusika na wao.
Labda haijawahi kutokea tatizo lolote kuhusiana na au wafanyabiashara wale na madaladala, yani kwamba swala la moto au chochote ambacho kikahusianisha kati ya watu hao wawili katika eneo hili.
Hapana, hapana, sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia.
Na sijawahi kuona, lakini sana sana nafikiri wanaopata bugudha ni abiria.
Kwa sababu gani labda?
Moshi. Moshi maeneo ya stendi. Wakina mama wanatumia kuni. Sasa sio kitu kizuri sana eneo la stendi kwa sababu inaletea bugudha kwa wale wa abiria.
Mtazamaji wa TimesMajira, tumetoka kuwasikiliza ama kuwatazama baadhi ya madereva na wafanyabiashara mbalimbali katika eneo hili la stesheni jijini Dar es Salaam, lakini pia na abiria, kero wanazokutana nazo kwenye eneo hili kuhusiana na hali ya usalama, hali ya moshi, wakina mama wanapika vyakula pembezoni mwa vyombo vya usafiri. Kero wanazokutana nazo wamezielezea, lakini pia nini kifanyike, wameomba mamlaka iweze kuwasaidia kwenye swala hili. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya kina mama wanalalamika kwamba hii ni eneo ama hili ni sehemu ambayo wao wanatafutia riziki. Je, huko watakapotolewa, watakapopelekwa, itakuwa kuna uwezekano wa wao kuweza kufanya biashara kama katika eneo hili? Angela Mazula, TimesMajira, na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo.